Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia sala na salamu, rehma na neema Mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na kisha tuzingatie kwamba tumo katika mwisho wa mwezi wa Shaaban, na juzi tu tulisoma na tuliishi katika nisfu Shaaban, kipindi ambacho kwamba imekuja hadithi iliyokuwa sahihi ambayo imo katika Sahihi al-Jami'i nambari 1819, ambapo katika hadithi hii Mtume Mwenyezi Mungu anaeleza ya kwamba inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, la yattali'u, anawaangalia, fi lailati nisfi min Sha'ban, katika usiku huu wa nusu ya Sha'ban, fayaghfiru, anawaangalia waja wake, fayaghfiru lijamii khalqihi, anawasamehe viumbe vyake vyote. Hapa ni Mtume. Lakini pamekuja na alistithna, isipokuwa, illa limushrikin, isipokuwa mtu wa kwanza mshirikina, au mushahinin, au mtu ambaye ana ugomvi na nduguye. Shirki, ndugu zangu, ni jambo ambalo kila mmoja analijua na anaona dhiki kuambua wewe mshirikina kabisa, kila mmoja anafahamu hili. Lakini ajabu ni kwamba kuna jambo hili la mushahin ashahna, hili ni jambo ambalo wengi wetu tumekuwa mutasahilun, tumekuwa tunaliona jepesi. Na katika mambo ya kusikitisha ni kwamba katika aila zetu, katika familia zetu, ni familia chache mno ambazo hakuna ugomvi ndani yake baina ya ndugu na ndugu. Na hili ni jambo la kusikitisha mno, kwa sababu mwenye ugomvi na nduguye, Mtume kasema hasamehewi katika mwezi, katika nusu ya Shaaban, sikwambii katika Ramadhani. Aweza mtu akahangaika sana katika Ramadhani, akasali, akafunga, akasema mambo mengi akafanya, lakini kwa sababu kamblock ndugu yake, hendi peponi. Mtume kasema hadithi nyingine muttafaqun alayhi, la yadkhulu aljanna qati'u, haingii peponi mtu ambaye hasemi na nduguye. Alimamu Sufyan Thauri akasema qati' maana yani qati' rahimi, mwenye ugomvi na ndugu yake. Kulli billahi alazim, ni wangapi katika familia zao leo ambao kwamba hawasemi na ndugu zao? Wallahi ni maradhi ambayo yameenea katika kila familia. Sio kuwa hasemi na nduguye, labda hana nafasi, labda wamepishana kidogo, lakini una ugomvi na kuamini hasa kama ndugu yangu huyu ndo mbaya, huyu ndugu yangu ndo hanitakii kheri. Ndugu zangu, tukiangalia hadithi tuliyosoma ya nisfu Shaaban na tukaangalia mwezi huu ambao unakuja mbele yake, mwezi wa Ramadhani, lazima tutanabahi kwamba hawa watu wawili hawa Mtume aliwasema hawasamehewi katika Shaaban wala katika Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu amesema wazi hasa katika suratu Muhammad katika aya ya 20 mpaka 30 na kitu, akasema kwamba fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Je, si jambo ambalo latarajiwa kwa wengi miongoni mwenu, mkitoka misikitini na pale pa kheri, mnakwenda majumbani katika familia zenu, mnakata udugu. Allah anasema katika aya mbele yake, ulaika alladhina la'anahumullah, hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu kawalani. Turudi katika aila zetu, wangapi hawasemi na ndugu zao? Mwenyezi Mungu anasema wazi, hawa watu Mwenyezi Mungu kawalani. Ulaika alladhina la'anahumullah, sio laana tu, fa asammahum, akawajalia kwamba wao hawasikii tena mawaidha wakiambiwa. Anatoa sababu, lakini unajua, lakini kadha, lakini kadha, lakini anajenga hoja nyingi, hasikii. Sio hivyo tu, wa a'ma absarahum, Allah anasema na tukawapofua macho yao pia hawaoni, wamekuwa wao ni summun bukmun umyun. Aliyekuwa hasemi na ndugu yake. Mwenyezi Mungu anamaliza aya ya tatu katika sura hii, aya ya tatu mpangilio huu, anasema kwamba afala yatadabbaruna alquran, hawa watu wanasoma Qur'ani misikitini, mazikoni, katika khidma, hawazingatii. Afala yatadabbaruna alquran, hawazingatii, ina maana wanasoma kama ndege.
Am ala qulubin aqfaluha, au katika vifua vyao kuna kufuli zimetiwa ili maneno ya kheri yasiingie. Lazima kila mmoja ndugu zangu afahamu, ndugu yako ni chaguo la Mwenyezi Mungu, sio chaguo lako. Ndugu ni hiba, ndugu ni zawadi, ndugu ni rahma, ndugu ni mgongo wa kuegemea unapokuwa umeshindwa kusimama. Mwenyezi Mungu Jalla waala anamwambia Nabii Musa katika maneno yake ya kwamba wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya, tukampa zawadi katika rehema zetu Musa. Zawadi gani? Nduguye Haruna, kumfanya kuwa ni mtume. Hii ni rahma kubwa. Mwenyezi Mungu anasema wahabna hiba, zawadi tumempa. Na hakupewa tu, lakini Nabii Musa alimuombea nduguye awe mtume kama yeye. Anasema Waarabu, akhuka tu'tihi wa yu'tik wa ta'khudhu minhu wa ya'khudhu mink tattafiqu ma'ahu wa takhtalifu tu'atibuhu wa yu'atibuk thumma tastalihuna wa fi akhiri an-nahari tadhakun wa tasmarun. Nduguyo si malaika, mtakosana, mtakhitilafiana, mtajibizana, lakini atachukua chako na utachukua chake. Lakini siku itakwenda, ikifika jioni mnakaa pamoja, mnacheka, mnakunywa chai au kahawa, yale imekwisha. Huyo ndo nduguyo. Ndio maana Waswahili wakisema kwamba wagombanapo ndugu, chukua jembe ukalime, kwa sababu ugomvi si wa kudumu. Wakipatana nenda ukavune, usiingie kati kuwazidishia ugomvi wao. Tatizo kubwa ndugu zangu ni mtu kuhasimiana na nduguye wa damu. Nduguyo anabeba upungufu wako, nduguyo anabeba udhaifu wako, nduguyo anakuchukulia excuse na kusema kwamba huyu keshapanda pressure, huyo keshapandisha sukari ishakuwa juu. Yote ni excuse kukusamehe ndugu yako kwa yale ambao wewe unaenda nayo. Hakuna duniani mtu aliyekuwa bora baada ya baba na mama zaidi ya ndugu yako wa damu. Hakuna mwingine zaidi yako, hakuna mwingine. Na ndio maana Allah akasema, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi. Kisha akasema nini? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Kisha akasema wa sahibatihi wa banihi. Kaanza kwanza na ndugu. Kwa nini asianze na baba? Baba si ndio alokuzaa? Mama si ndio alokuzaa? Kwa nini umkimbie ndugu kwanza? Kwa nini amefura mar'u min akhihi? Kwa nini ianze hii? Wanasema ahlul ilmi kwamba ameanzwa ndugu kwa sababu ndo mara nyingi hapa duniani mtu anapopata na dhiki humwendea ndugu yake na si baba yake. Baba huwa kisha kwa mtu mzima na pengine kishaondoka duniani kama hayuko tena duniani, mtu huenda kwa nduguye. Kwa hivyo yule ambaye unamtarajia atakusaidia duniani, huko akhera ndio atakuwa kwanza vile vile kukukimbia, kwa sababu hiyo ni siku ambayo kwamba haitamfaa mtu nafsi ya mwenziwe wala yake katika jambo lolote. Ndugu yako, akhuka akhuka, tahadhar. Ndugu yako, ndugu zangu, ni kama ilivyokuja katika kisa cha Nabii Musa. Nabii Musa alikaa Madiana miaka 10, akafanya kazi mpaka akamaliza, akajifundisha physically, practically. Baada ya kuondoka kule anarudi, Mwenyezi Mungu Jalla waala akampa utume. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innaka bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila. Zikaja aya Mwenyezi Mungu atuambia za kumpa Nabii Musa nini? Utume. Baada ya Nabii Musa kupewa utume, talab, maombi yake ya kwanza kabisa ilikuwa nini? Mwenyezi Mungu nakuomba, waj'al waziran min ahli, jaalia mimi niwe na msaidizi katika watu wangu. Tayib, watu wako wako wengi, wako wengi, kuna mjomba, kuna kaka, kuna ndugu, kuna shangazi, kuna ami, wako wengi. Man min ahlik? Harun. Harun anajulikana, lakini Nabii Musa anaweka bidhabti, Haruna akhi, Haruna kaka yangu. Tena anampa credits kama Mwenyezi Mungu kwamba hajui, anampa credit. Huwa afsahu minni, huyo hodari zaidi yangu katika kusema, lisanan, hodari sana wa kusema. Kwani Mwenyezi Mungu alipompa nabii, alipokupa wewe utume, alikuwa hajui kama yule anajua kusema? Anajua.
Lakini namna gani Nabii Musa akimtakia kheri ndugu yake? Tuangalie leo sisi katika ardhi, familia zetu za kileo, nani anaweza kumtakia kheri nduguye kama hii? Hapa duniani hakuna cheo kikubwa kuliko utume. Akiwa mtu rais, kuna siku atakuwa marus, atauzuliwa, atamaliza muda, au atapinduliwa, au atakufa. Na kama akiwa waziri vile vile, kwa siku ataondolewa, au atajiuzulu, au atakufa. Na kama akiwa chochote atakachokuwa nacho, iko siku atakuwa hivyo. Na kule akhera kule hakuna tena masabu yote katika mambo ya kidunia. Lakini mitume duniani mpaka akhera wao wako juu. Nabii Musa anakuwa utume, anasema Mwenyezi Mungu, na ndugu yangu, na ndugu yangu. Iangalie nafsi yako leo, unamtakia ndugu yako kheri? Wallahi wa qalilun minna, wachache mno miongoni mwetu. Mtu mmoja zamani katika zama za Arabuni alikuwa anatembea, kambeba mtu mwingine mgongoni. Kuna vilima kule Arabuni, wanakwenda sana hija, wanajua wanapanda vilima hivi. Kambeba mtu mgongoni, wenzio akamwambia, da, wewe bwana, alhimlu thaqil, umebeba mzigo mzito huu, kupanda kwa miguu peke yake hatu mtu hawezi, wewe umebeba mzigo mzito. Yani kambeba mtu. Akamwambia, laisa hadha bihimlin, bwana wewe tafadhali, huu si mzigo, hadha akhi, huu ni ndugu yangu. Laisa hadha bihimlin, tafadhali, huu si mzigo. Nini maana yake? Maana yake kwamba ndugu yako hata siku moja hawezi kuwa mzigo kwako. Ndugu yako ni rehema, hata siku moja ni rehema kwako, hawezi kuwa mzigo kwako hata siku moja. Laisa hadha bihimli, usio mzigo, hadha akhi, huyu ni ndugu yangu. Kadhalika zamani watu walikuwa wanakunywa maji katika kisima. Katika kijiji kuna na kisima kimoja tu au viwili, watu wanakunywa maji. Katika kijiji kimoja kulikuwa na kisima kimoja kirefu sana, kisima kile, na ndio wanategemea. Ikawa watu wa mji ule kila wakichota maji wakipeleka ndoo, ndoo inakuja juu, inakuja kamba tupu, ndoo haionekani tena. Kila anayekuja kutoka kuchota maji, watu wakaona dhiki, wanakaa na kiu, wakafikiri kule katika kile kisima kuna majini wanafanya mambo ya ajabu. Wakafanya ushauri, wakamtia watoewe mtu ende kule chini, ashuke kwa kamba, wamshushe ili ende akahili, akaangalie tatizo nini, arekebishe. Kila anayetafutwa anaogopa, ikiwa ndoo hairudi atarudi mtu, kila mtu anaogopa. Basi mtu mmoja akaitolea, sema mimi nitashuka, lakini nina jambo moja, sharti yangu moja, kwamba katika wale watovuta kamba lazima miongoni mwao awemo kaka yangu, awemo katika ndugu yangu, awe katika wavuta kamba. Wale wakashangaa sana, hapa kuna vibaba bodybuilders, watu wana maguvu, watu wenye vifua vyao, wanavuta kamba, wewe unataka mpaka ndugu yako? Naam, ndugu yangu lazima kuwemo. Basi wakamtafuta ndugu yake mpaka wakampata, wakamleta mtu wa kawaida tu, si kama labda alikuwa na nguvu nyingi. Wakaja pale wakamtia katika kisima yule bwana, na ndugu vile vile kashika kamba, anapelekwa chini. Akaenda kule chini, kufika kule chini anamkuta kuna tumbili, nyani. Yule nyani ikishuka tu ndoo haraka haraka anafungua, alafu ile ndoo anakaa juu yake ili asije akazama katika yale maji. Ndoo akili yake yule nyani. Wale wanavuta wanakuta ndoo tupu. Basi wakaona kumbe tatizo sio kubwa. Akamchukua yule nyani akamweka hapa katika bega, kisha akatikisa kamba, kamba ikanavutwa, navutwa kule juu, anavutwa, anavutwa kule juu. Nyani ndo nyani, mnyama kukaribia na juu, yule nyani kapanda juu kichwa cha yule jamaa. Wanavuta juu, wanaona mtu kinakuja kichwa cha nyani, bu, bu, wakaona oho, ndo lile jini linatoka sasa, limekatika. Wote wakaachia kamba wakakimbia, akabakia yule ndugu yake tu. Akavutwa mpaka katika mdomo wa kisima, kasoro kidogo aingizwe ndani. Akasema hapana, ndugu yangu si hata siku moja kumwachia, kwa sababu ukimwachia hapa atakwenda chini na kisima kirefu, maana ni kwamba atakufilia mbali. Pale wale wote wakakimbia mabodybuilder, ndio wakafahamu nini maana kwamba ndugu yangu lazima awe miongoni mwa watu wa kuja kuvuta kamba. Ndio maana yake ndugu yangu hata siku moja kitakachotokea hawezi kuniacha nikapotea katika kisima. Huyo ndio maana ndugu. Ndugu zangu, ni kitu ambacho kama Mwenyezi Mungu amekuchagulia, tofauti na mke. Mke unamchagua mwenyewe kwa sifa zako unataka mwenyewe. Rafiki unamchagua mwenyewe. Kadhalika kila mtu duniani anamchagua, isipokuwa baba na mama waliokuzaa na ndugu. Ndugu akakuchagulia Mwenyezi Mungu. Wakati wa Hajjaj ibn Yusuf Ath-Thaqafi, wakati wake kuna watu watatu walifanya makosa wakastahili kuuawa.
Watatu watu wale. Siku ya hukumu kutoka, akaonekana katika jumuiya, katika mjumuiko wa pale kuna mtu mmoja analia sana, mwanamke anakaribia kuzimia, akachukuliwa akapelekwa kwa kiongozi. Wewe mbona analia sana? Hawa watu watatu wamefanya makosa. Akasema katika watu watatu hawa wote ni sanadi kwangu, wote hawa ni nguzo. Huyu mmoja mdogo ni mwanangu, huyu mmoja unaona mkubwa mkubwa huyu ni mume wangu, na huyu mwingine ni kakaangu. Kwa hiyo wote hawa wakiuawa, mimi duniani tena sina wa kumtazama. Na ndiyo hali halisi mwanamke anapozaliwa baada ya baba na mama tu atakuwa chini ya taa ya mume, akiacha anakuwa chini ya uangalizi wa ndugu yake, na ndugu yake akifa anakuwa chini ya uangalizi wa mwanawe. Watu watatu hawa, kaka, mume na mtoto. Hajjaji baada ya kusikia akasema mwiteni. Akamwambia mama, nakupa choice, chagua mtu mmoja katika watatu hawa, mimi nitamsamehe kwa ajili yako. Mmoja tu, wawili na wakata vichwa. Mama akafikiri akamwambia sawa, nani unamchagua? Sasa namchagua ndugu yangu. Watu wakashangaa sana waliohudhuria pale. Baada ya kumchagua mtoto mdogo, bado hajaona dunia vizuri, bado kadha, hata hakuoa, unakwenda kumchagua nini kaka? Baada ya kumchagua mume ambaye kwamba atakuja kusimamia afanye kadha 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 kadha, mpenzi wako, unakwenda kumchagua kaka. Akaulizwa, lima, kwa nini umechukua uamuzi huu? Akasema kwamba azauju mawjudun walibnu mauludun wal akhu mafqudun. Anamwambia Hajjaj, ya sayyidi, azauju mawjudun, ewe bwana wangu we, mume yupo ulimwenguni atapatikana, nitaolewa tu baada ya muda mimi. Waume wapo, azauju mawjudun walibnu mauludun, na nitakamtapolewa madhali uzazi nao, mtoto atazaliwa tu mwingine. Alibnu mauludu, watoto wanazaliwa kila siku. Lakini wal akhu mafqudun, kama nitampoteza kaka yangu sitampata tena, kwa sababu mpaka wazee wangu wameshakufa, nitampata wapi kaka huyo? Hakuna ule mambo ya kudanganyana duniani, huyu ndugu wangu wa kupanga, huyu ndugu wangu wa kufikia, uongo mtupu, kuibiana tu. Akamwambia maneno haya kwamba azauju mawjudun walibnu mauludun wal akhu mafqudun. Hajjaj ibn Yusuf aliposikia maneno kama haya akaona du, huyu mwanamke ni dhakia kweli kweli, maana ana akili sana. Akamwambia, kwa akili yako hii na wasamehe wote hao kwa ajili yako. Hii ndiyo thamani ya ndugu, ndugu zangu, mbele ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametuashiria ndani ya Qur'ani aliposema katika sura Al-Maida, kisa kizima cha ndugu wawili. Kinasoma kisa hichi tangu iliposhuka aya hizi mpaka siku ya Kiyama, na kila anayesoma anapata thawabu nyingi sana. Mwenyezi Mungu ameweka ni somo tulisome. Katika sura Al-Maida Allah Jalla waala anataja kisa cha watoto wawili wa Nabii Adam, Habil na Qabil. Anamwambia Mtume sallam kwamba watlu alaihim naba ibnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihim wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibatit yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allah inni akhafu Allah inni akhafu Allah rabbal alamin. Subhanallah, anamwambia nduguye, ukiinua mkono wako kunipiga, la in basatta ilayya yadaka litaktulani, tambua kwamba mimi hata siku moja siwezi kuna mkono wangu kukupiga wewe, hata siku moja. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Nini kilichotokea? Shetani akawazaini yule mmoja Qabil akamuua ndugu yake Habil. Na baada ya kumuua, Mwenyezi Mungu amenukuu tukio hili, anatuambia nini? Fa asbaha minal khasirina, akawa katika waliokula hasara duniani hapa. Tambua, imewekwa rekodi ili ujue kila anayegombana na ndugu yake kala hasara duniani. Fa asbaha minal khasirin, na aya ya mbele yake sema nini? Wa asbaha minan nadimin, akawa katika waliojuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila ambaye kwamba hasemi na nduguye ajitambue kwamba yumo katika waliokula hasara duniani Na atakuwa katika wale watakaojuta siku ya Kiyama. Na Mtume kasema man hajara akhahu, atakayemhama nduguye akamnunia kwa mwaka mzima, kasafaki damihi, ni kama mtu aliyemchinja. Yaani wewe unaua bila kutambua, unamwaga damu ya nduguyo kwa kutokumsemesha. Na sasa zimekuja simu, kwa hiyo mtu anafanya nini? Anamblock, alafu anajisifu, nimemblock asisumbue mimi. Umemblock nduguyo? Umesoma Qur'ani wewe? Mwenyezi Mungu anasema umekula hasara. Mwenyezi Mungu anasema umo katika watakaojuta siku ya Kiyama. Na ukiangalia mara nyingi kinachotupelekea kuogombana na kusukuma na kununiana na ndugu zetu ni nini? Ni mke. Ya laitana, mke, mwanamke au mali, vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia wazi katika Qur'an kwamba ni mitihani. Mali mtihani wazi kabisa, inama amwalukum wa auladukum fitna, mtihani mali. Unachukua mtihani unauthamini kuliko ndugu yako uliozaliwa naye pamoja. Kadhalika mke ni mtihani, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, hakika miongoni mwa wake zenu baadhi yao ni maadui wenu. Unamchukua mke mwanamke unamthamini kuliko ndugu huyo. Wewe una akili? Hebu jiulize. Huyu kakukuta mtu mzima, ushalelewa, ushana akili yako, unafanya kazi. Huyu ndugu huyo umetoka naye tangu mmetoka pamoja, unamweka mbele kuliko ndugu huyo. Kwa ndugu zangu, Allah Allah, tunakokwenda katika mwezi wa Ramadhani tujue Mtume akasema katika nisfu Shaaban mtu kama huyu hasamehewi, sikuambii katika Ramadhani tena. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi muhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم به من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.